Aje ni aje ni aje, so girl here is a Chilk. Leo bwana tumepata kuona taarifa za huzuni sana kwa kaka yetu Meja Kunta baada ya kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram jana. Unaweza kusema kama sio jana, leo kuamkia asubuhi kutupa taarifa kwamba mama yake mzazi amefariki, ameaga dunia. Kwanza kabisa sisi kama PMTV2 tunampa pole pamoja na mashabiki zake pamoja na vipenzi vyake. Mimi pia ni shabiki namba moja wa Meja Kunta, hivyo basi tunampa pole sana na Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu, amina. Hivyo basi nilikuwa nataka nikupe tu updates ambazo zinaendelea huko katika msiba. Imeonekana ni wasanii wengi wakihudhuria katika msiba wa mama yake Meja Kunta na kuonyesha kwamba jinsi gani Meja Kunta anaishi na watu vizuri, kwa sababu sio tu wasanii peke yake ambao wamehudhuria katika msiba wa mama yake, bali tumeona pia baadhi ya wachezaji mpira, baadhi ya viongozi wakienda katika msiba wake. Hivyo basi kuna jambo la kujifunza hapo kama wasanii kutoka kwa Meja Kunta kwamba kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha baada ya mziki, kuna maisha baada ya kazi na kuna maisha na kuna maisha na kuna maisha mengine. Hivyo basi ukipitia katika ukurasa wake wa Instagram tunaona Meja Kunta ni mtu ambaye ameguswa sana na umsiba na ameshare mengi kuhusiana na mama yake. Hivyo alisema ya kwamba mama yake sio kwamba mtu alikuwa ambaye anaumwa sana au vipi, alikuwa ni mfanyabiashara, ameenda zake, amesafiri kwenda Lindi. Yeye alikuwa anadili sana na mambo ya uvuvi au naweza kumaanisha nini, anauza samaki. Hivyo basi wakati yuko huko katika harakati zake za biashara, ghafla akapata tu mshtuko wa moyo na kudondoka chini, ndo hapo alipoweza kupoteza maisha. Hayo ni maneno ambayo alizungumza Meja Kunta kupitia media fulani kuweza kuwafahamisha watu kuweza kujua ni nini kilichomsababisha mama yake kuweza kufariki. Hivyo basi ni taarifa za huzuni sana kwa wasanii wengi ambao tumeguswa, ikiwemo na mimi pia kama msanii. Hivyo basi tunatoa pole, na kama utakuwa pengine limekugusa lolote, basi usiache kuweza kudrop comment yako hapo ya kuweza kumpa pole, pamoja na kuongea mawili matatu ya wasanii kuweza kujifunza baada ya kuonekana msiba mama yake Meja Kunta, watu wengi wamehudhuria na kuweza kumpa pole. Hivyo tunaendelea kukukumbusha kupitia hapa hapa PMTV2, tupo kwa ajili ya kukupa updates nyingi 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 zaidi. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe our YouTube channel pamoja na kushare na kulike na kucomment mara kwa mara mara kwa mara. It's your girl here's the Chilk. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye.